Jamaa, mbingu ipo, mbingu ipo jamaa, nimefunuliwa, mbingu ipo jamaa, nimeshawishika, mbingu ipo jamaa, mbingu ipo, mbingu ipo jamaa, mbingu ipo, mbingu ipo vijana, mbingu ipo, mbingu ipo wa mama, mbingu ipo, mbingu ipo wazee, wasikudanganye eti hakuna mbingu. Usidanganyike eti hakuna mbingu. Mbingu ipo, mbingu ipo jamani, lakini ni wachache wataiona, lakini ni wachache wataingia, lakini ni wachache tu wataiona.
Wanaofanya mapenzi ya Mungu ndio watamwona Mungu.
Shalom, shalom. Na kusalimu katika jina la Yeshua aliye hai. Apewe sifa Yeshua. Apewe sifa Mwokozi. Sasa nataka kufundisha somo jingine. Yaani maneno ambayo nitakwambia ni haya yasekatresai, ya kwamba ukiamini tu maneno yangu lazima utabadilishwa na nguvu za Roho immediately, na lazima utajawa na Roho Mtakatifu muda mfupi sana. Utachukua long time. It is because you doubt some things. Why are you doubting? Kama uniamini, toka kwa hii channel. Mimi sitakubembeleza na nakuokoa ya ukweli. Umesikia mimi nabii wa uongo? Msinihuzunishe wanadamu. Kama unaona nakudanganya, mimi nashangaa. Huyo Roho Mtakatifu wako aliyekuambia na kudanganya, bado anakuruhusu uniangalie. Huyo ni pepo. Huyo ni pepo. Mimi watu ambao nawakuza na roho hapa. Aha. Hata nabii wa uongo hapana. Hapana, yani hapana. Sasa maandiko yanasema kimjazacho mtu ndicho kimtokacho. Hao manabii wa uongo wamejawa na utajiri, mali, wachumba na usherati na nini, ndicho kimtokacho. Kilichojaa ndani ya wahubiri wa sasa ni majumba, magari na uzinzi. Haleluya! Kwa hiyo unapoenda kuwasikiliza utasikia wanazungumzia sana ndoa, wanazungumzia sana kufanikiwa, wanazungumzia sana kubarikiwa, wanazungumzia kununua magari, kwenda Ulaya. Je, ndoto yako ni kwenda Ulaya wakati ambao uko Ulaya? Ukienda Ulaya nini faida yake? Bado dhambi iko tu ndani yako. Shida sio kwamba ni kuombewa, shida ni wewe mwenyewe. Fungua moyo wako ubadilishwe. Dhambi ikiwa ndani yako ikitolewa, utapata amani. Yaani manabii wa uongo hawawezi kukusaidia, hata wale ambao wanajifanya kuhubiri ukweli lakini haubadiliki. Wanahubiri tubu dhambi zako, tubu wewe unayetenda ukahaba, tubu. Sasa ni tubu nifanyeje? Kutubu ni nini? Wanahubiri mafumbo au watu wa injili ya Yesu wanahubiri mafumbo. Suna injili yangu sio kwamba ni tofauti na hiyo. Si wao wanatumia Biblia ambayo mimi naitumia. Angalia Biblia naitumia, utasikia alinunua Biblia za kitambo za Israeli. Biblia ndio hii, Biblia ni hizi ndogo hizi. Kwa hiyo wao wanahubiri mafumbo. Atenda asome Mathayo 3:11 inasema ya kwamba ubatizo wa moto na Roho Mtakatifu. Atawaambia hey, lazima ubatizo na Roho Mtakatifu. Ameruka moto kwa sababu haelewi moto.
Ataambiwa mimi ni ndani ya Baba na Baba yu ndani yangu. Atasema huyu anamjua Baba. Hapana. Wao wanahubiri mafumbo, mimi nafafanua hayo mafumbo. Ndio tofauti yangu na wao. Ndio tofauti yangu na Ukweli Ministry na Mbarikiwa. Haleluya. Na jambo jingine, sitaki muumini kuniuliza kuhusu hawa wahubiri ambao nimehubiri hapa. I don't want. Kama umekuja kuniuliza kuhusu watumishi, jibu ni tofauti. Don't follow preacher, follow holiness. Don't follow preachers, follow God. Usifanye kuwafata wahubiri, mfate Mungu. Mungu ana ukweli ndani yake. Thamani ya Mungu hailingani na ya wahubiri. Mwanadamu thamani yake kama ataanza kumpoteza Mungu inaenda ikipungua. Alafu jifunzeni hizi machannel za YouTube. Unaona ukianza kumsikiliza mhubiri anahubiri kweli, ukweli, ukweli huyo chini sijui anahubiri ukweli. Lakini ukaanza kuona injili yake ya mwanzo ilikuwa na moto, ya sasa hivi haina moto. Jua kwamba anaenda akimpunguza Mungu ndani yake, thamani inashuka, inashuka, backslide. Unajua tu kwamba ameanguka kwenye wokovu ama anakaribia sana kuanguka. Ndio maana unaona injili ya Mbarikiwa ya mwanzo na nyimbo zake za mwanzo zina moto. Sasa hivi unaenda ukipunguka, sasa hivi anaimba serikali. Haya, anaimba wanadamu. Pascal, nyimbo zake za kwanza zilikuwa na moto wa roho, moto wa roho zinaanza zikipunguka, sasa hivi anavaa miwani, anaimba msingo. Christina Shusho, nyimbo zake za moto wa kuabudiwa, moto zinashuka, anaanza kuimba Zakayo, anaanza kuimba Shusha Nyavu, anaanza kurap kwenye wimbo. Boni Mwaitege, moto unashuka. Kimbia watu, maana pia utaanza moto Jehanam, moto Jehanam. Ndio maana shetani hana haja na mwanzo wako wa wokovu, ana haja na mwisho. Atamalizaje? Akimaliza vibaya, mwanzo haina nini? Jehanam. Akimaliza vizuri ndio inampa shetani wasiwasi. Ajaye kwangu hatapotea. Kumbuka mwana wa Adamu maombi yake alisema, Baba, wote ulionipa nimewalinda kwa jina lako, nami nimewatunza, sijampoteza hata mmoja, ila yule ambaye sharti andiko litimie. Kwa nini mitume alikuwa 12 na ni mmoja tu alipotea? Wote walienda. Ina maana yeyote ajaye kwa mwana wa Adamu, 99% wataenda mbinguni. Ndio maana wewe ambaye umekuja kwangu, kuwa makini, uwe kati ya wale watakaoenda mbinguni. Usikuwe kama Yuda Iskarioti. Kuwa kama akina Petro, akina Yohana, wanyenyekevu, wanavumilia, anawaambia muule mwili wangu na muinywe damu yangu. Petro anasema tutakulaje mwili wake? Wanaanza kurudi nyuma, lakini wanavumilia. Ina maana hawaelewi, lakini wanavumilia. Ninyi kama tu hamuelewi mnaanza kunitusi. Hose pai trekeit masi. Akina Paulo, akina Yakobo, akina Yohana hawako wanaelewa yale mafundisho ya mwana wa Adamu mpaka alipopaa akaenda, ndio wakaanza kulinganisha Biblia. Ndio maana utaona Mathayo, hizi vitabu vya Mathayo vya mitume wameandika wenyewe, mitume waliotembea na Bwana wenyewe, utaona walikuwa wanaweka kama alivyonena nabii Isaya. Sasa ndio wakaanza kumuelewa, wakaanza kumuelewa, maana akiwa pamoja nao hawakuelewa. Lakini Petro walipoambiwa utamtaula mwili wangu na kuinywa damu yangu, Petro anasema tutaulaje mwili wa mtu huyu? Lakini licha ya kutoelewa, wao walifuata. Lakini mwisho nani alifika vizuri? Si walifika vizuri. Kuweni na moyo wa Petro. Mwana wa Adamu anasema ninyi wote mtanikimbia. Petro anasema Bwana, wajapokukana wote, mimi nitabaki na wewe. Bwana, wajapokukana wote, nitabaki na wewe. Uokovu unataka misimamo kama hiyo. Wajapokosa kunielewa wote, nitabaki katika uokovu.
Wajapokosa kuniamini wote, nitahubiri injili nayohubiri. Wajapokosa kunithamini wote, nitazidi kusonga na safari ya mbinguni. Wajapokosa, yani wajaponichukia wote wanadamu, nitazidi kuhubiri bila kubadilisha injili hata siku moja. Wajapojitenga nami wote, nitabaki na injili hii mpaka nitakapokufa na kuinuka tena siku ya tatu na nusu na kupaa Yerusalemu. Resai God. Wajaponiacha wote, nitasema navyosema ya kwamba mimi ni mwana wa aliye juu, na mimi ndimi Bwana Yeshua wa mataifa. Kuna Yeshua wa Nazareth, mkombozi, mkombozi wa makuhani na mwanzilishi wa torati yetu. Mimi ni mkombozi wa Israeli na wanadamu wote. Pia naye ni mkombozi wa Israeli na torati ya mataifa. Kama asingelikuwa yeye, hatungelikuwa na torati. Maana mwanzo lazima tuheshimu mwana wa Mungu wa kwanza ambaye Mungu aliishi ndani yake. Mkimheshimu yeye, mtaniheshimu mimi. Mkimwamini yeye, mtamwamini mimi. Mkimpenda yeye, mtanipenda mimi. Mkishikamana na yeye, mtashikamana na mimi. Lakini mkimchukia yeye, mtanichukia mimi. Mkimdharau yeye, msekalalai drise prai kaisasi. Reisa Isai. Mkimsikiliza yeye, mkimwabudu katika roho na kweli, mtaniabudu mimi. Maana yeye na mimi hakuna tofauti. Kama unadai ukweli ulikuwa umeokoka vizuri, utaona nikihubiri mahubiri yangu, kusema tu ukweli ukiwa peke yako, katika roho yako utajua huyu ni ukweli. Hata kama huelewi, lakini unasema hapana, hapa kuna ukweli fulani. Ni kwa sababu ulikuwa unamheshimu yule. Kumheshimu amekufundisha huyu ni mwenzangu. Lakini wengine mnasema mnampenda lakini hamumpendi. Ndio maana imekuwa vigumu ninyi kunipenda na kunisikiliza, maana hamkumpenda. Mtu ambaye ameokoka kwenye hii channel, mimi najua kwamba alikuwa anampenda yule kabisa na roho yake yote, na alikuwa mtu mzuri sana, hata kama alikuwa anaabudu Yesu, lakini alikuwa mtu mzuri sana. Ndio maana huyo akaamua wacha nimsukume huku, alindwe na huyu mpaka atwaliwe. Ukiona umeshindwa kuja kwangu na unasema umeokoka, ina maana yule Kristo, yule Roho Mtakatifu aliye ndani yako anajua huyu ni mdhaifu, hata huyu ni nani huyu? Lakini ukiwa mzuri utaona unavurutwa huku unatupwa kwangu. Anajua huyu atakuhifadhi na kukutunza mpaka nitakapokuja. Hili kanisa ambalo nipo mimi nahubiri mahubiri yangu, wale ambao wanaabudu wa kweli, ndio maana wanaongelea sana Mbarikiwa na Ukweli Ministry na Pascal Keshan na watumishi ambao nawajuajua wa kweli kweli, hao wa Ore pia huyu wa Ore. Ni kwa sababu wale wa kweli wa huko, huyo Roho Mtakatifu ana nia na tamaa ya kuwatoa huku awalete kwangu, nami niwatunze niwahifadhi mpaka yule Mwibrania atakaporudi. Huo ndo unyakuo. Si unyakuo unasema atarudi. Kwa hiyo mimi nawatunza na wahifadhi na walisha neno na wanywesha, mkimsubiri. Lakini ukiwa nje yangu, ndio maana nawaambia kaeni ndani yangu, kuna chemichemi ya maji ya uzima na kuna chakula, asali na dhahabu itakayowashibisha ndani yangu. Yaani mimi nimekuja kama safina siku za Nuhu. Atakayeingia hapa atapatwa na unyakuo akiwa sawa. Lakini ukikaa nje utaangamia kwenye gharika, utaangamia na dhambi zitakumeza, utashindwa tuna uokovu. Hata kama unanenanga kwa lugha ukiomba masaa mangapi, utaanguka, niamini. Haleluya, utaanguka. Msipoingia ndani yangu mkakaa kwangu, msipoingia ndani yangu mkakaa kwa kusikiliza mahubiri yangu, nawaambia mtaanguka kwenye wokovu ambayo mmeokoka. Upende usipende, na wewe mwenyewe utajua ndani ya roho yako, nishawahi kuambia hiki kitu Hapa kwenye channel ya kwamba msipotoka huko nje waliko mbwa mwitu, waovu, waongo na mbuzi na watendao machukizo na wale wachafu na vinyonge, msipotoka katikati ya kahaba, yule kahaba Yezebeli mkuu atendaye machukizo, yeye atakayehukumiwa na Mungu aliye hai, mkaja mkaingia ndani yangu, mtaangamia wote. Ndio maana nimetokea kwenye muda wa maajabu, muda mwafaka, muda ambao dunia imekuwa chafu na mbaya, na muda ambao dunia inamtaka Mungu, ili wanadamu wakae ndani yangu, nami ni wahifadhi mpaka unyakuo. Yaani nimekuja kama the shield, yaani kama two soldiers who stand for the church. Nimekuja kama shujaa atakayezingira kanisa na mabawa, kanisa linakaa ndani yangu hivi mpaka unyakuo utakapofika, naondoka. Nikishaondoka, yani kama nimeshika kanisa hivi, nimelibeba kanisa hivi kama mwana kondoo, nimembeba hivi. Kwa hiyo unyakuo utakapokaribia kufika, nitamweka kwenye ardhi na ninaondoka. Nikishaondoka, yeye pia ananifata. Haleluya. Msipofikiri hivyo mtaanguka. Ndio maana ni lazima yule, yani ili kanisa linapaswa kuhama kuja kwenye neema hii ya Yeshua. Ukweli na makanisa mengine yanapaswa kuhama. Yaani na huwa ninatamani ya kwamba mtu aliye na kiu ya kwenda mbinguni apewe anachotafuta. Mtu asikuwe na kiu ya mbinguni, wewe ukaanza kumpitishia njia za ajabu ajabu na vichochoro vya ajabu ajabu, ukaja kupoteza nafsi ambayo haina hatia kwenye moto wa umilele. Mnajiuliza kwa sababu gani watumishi wanateswa sana kuliko waumini, kuliko jehanamu wanateswa sana kuliko wenye dhambi wa kawaida? Ni kwa sababu watumishi pia wametendea Mungu ubatili na ukatili na uovu wa hali ya juu sana. Yaani wamemtendea Mungu dhambi nyingi sana na makufuru ya kuua wanadamu wenzao pasipo na moyo wa huruma, pasipo na kuhisi ubinadamu na utu. Haleluya! Imani yenu iko wapi kizazi hiki cha mwisho? Imani ni nini? Imani huja kwa kusikia na kusikia neno la Mungu. Kwa hiyo Biblia ikiuliza kwamba imani yenu iko wapi? Je, nitapata imani nitakaporudi? Yaani ina maana kubwa ambayo inasema ya kwamba yaani unyakuo, yaani atakaporudi mwana wa Adamu wa Waibrania Yeshua, je, atapata mafundisho ya kweli? Jibu alikokuwepo ni kwa sababu, angalia mafundisho ambayo yamejaa kanisani, ni yale ambayo alihubiri? Hapana. Haleluya, glory. Mola Christ. Ndio lazima ilibidi nitokeze, ilibidi tena Mungu avae mwili arudi aishi katikati yenu kwenye nchi ya uvumi wa mabawa, na akae kwa kulitunza kanisa na kulizingira kanisa, ili ajapo yule kulitua apate nimelitunza, na atakuja nikiondoka tu na yeye anarudi. Na naandaa tu muda mfupi, ni miaka michache. Nyinyi mnajiuliza yule aliishi miaka 3, mimi nitaishi mingapi? Ni muda kidogo, lakini sio mrefu. Sipaswi kuishi muda mrefu. Oh, sakatamasi rikadabasi. Haleluya. Heri wenye huzuni, maana hao watafarijika. Heri wenye huzuni, maana hao watafarijika. Huzuni sio huzuni ya kosa pesa. Huzuni sio huzuni ya kuachwa na mchumba wa usherati wako. Huzuni sio huzuni za dunia. Kuna huzuni ya kiroho. Huzuni, heri wenye huzuni, yaani huyu ni mtu ambaye anahuzunika kwa sababu ya makosa na dhambi alizozitenda, anataka kutubu. Sio huzuni yako ati kwa sababu umepigwa na mwenzako ati na huzuni. Hiyo ni yako, haisaidii hata Mungu ajui. Haleluya. Heri wenye huzuni, maana hao watafarijika.
Yaani heri wale wanaohuzunikia dhambi zao na makosa yao. Hamjiulizi kwa nini kama umejawa na Roho Mtakatifu aliye hai, ukitenda dhambi wewe unahuzunika. Hiyo ndio huzuni inaongelewa. Heri wenye huzuni mtafarijika. Na pia hii huzuni ni wakati ambao watu wanakukashifu, wanakunena mabaya, wanakutenda mabaya, wanakuziaki, wanakutendea ubatili na ukaidi na ubaini. Lakini ukihuzunika, sasa hiyo ndio huzuni. Hiyo ndio huzuni na utafarijiwa na Mungu. Hatanifuta machozi nikifika kwenye malango ya mbinguni. Nitamjua Mwokozi wangu. Haleluya. Heri wenye huzuni, maana watafarijiwa na Mungu. Ndio maana mbinguni tukifika huko tutafutwa machozi kwa safari ya duniani ndefu kweli. Ndefu mno, ndefu mno, safari ya ajabu. Tutafutwa machozi mbinguni. Ndio maana heri wenye huzuni, sio huzuni zako hizo. Kuna huzuni takatifu na kuna huzuni ya dhambi. Ukihuzunika kwa sababu umeachwa na mpenzi na wakati ulikuwa na mpenzi kabla ya ndoa, hiyo ni huzuni ya dhambi. Ukihuzunika ni kwa sababu unadhihakiwa na kutusiwa, tena hiyo sio huzuni. Utakuwa unakufuru Biblia. Biblia inasema ya kwamba, Biblia inasema watakapo watusi na kuwadhihaki kwa ajili ya jina langu, furahini, maana thawabu yenu ni kubwa mbinguni. Wewe kuliko kufurahi unahuzunika. What will happen? Unatenda dhambi. Huzuni hapa ni kwa ajili ya dhambi zako. Unahuzunika kwa nini? Kuna mtu ambaye nilimwona ni mzungu. Alijibu kwa comment, alisema huwa ninahuzunika, mimi niko na miaka 60. Huwa nahuzunika kwa sababu gani nilikaa miaka 35 bila kuokoka? Yaani uzuri ambao ameupata katika uokovu mpaka anahuzunika kwa nini hakuokoka mapema. Uokovu ni mtamu. Uokovu ni mchungu kwa wenye dhambi. Ni kama uokovu ni chakula, maana uokovu unatokana na Injili. Injili ni chakula cha uzima. Unampa anakula. Mwenye dhambi atakula, anasikia uchungu, lakini mtakatifu anasikia vizuri, maana ni chakula kitamu kwake. Ni kama wewe umezoea chakula native food ya Kenya, umezoea kukula, tuseme umezoea kukula chakula cha nyumbani, sisi ni ugali. Umezoea kula sima na unaenda kwa Waarabu wanakupatia vitu vingine vya ajabu ajabu. So utakuwa hivyo sasa ndo dhambi. Ukimhubiria, ukimpa chakula kitakatifu mwenye dhambi anakula hivyo. Ndio maana msikuwe rahisi wa kuhubiria watu ambao ni wenye dhambi, hawana nia ya kuokoka, tunawahubiria tu. Hapana. Hapa, haleluya. Hapa kuhubiri, tunawahubiria watu kuokoka walio na njaa ya kuokoka. Asiye na njaa ya kuokoka hahubiriwi, mwachana aende jehanamu. Maana utaenda huko hata utarudi umevunjwa moyo mwenyewe, unaharibu uhusiano wako na Mungu. Jambo jingine ambalo nitawafunza, watu wanakuanga na misisimko ya Injili. Ameokoka leo anasema nasikia roho, roho. Hiyo ndio ujinga ya ukweli ministry. Nasikia roho ananiambia niende niombee. Niende niombee nini? Niende niombee kipofu. Utamuombea hatapona. Kidogo ameanza kutumika, ameanza kuhubiri, mimi ni mtumishi. Na ameokoka hata hajamaliza mwaka kwenye wokovu. Ameanza kuhubiri, oh mimi mtumishi. Ah, ko mimi ni mtumishi, ko mimi ni mtumishi. Mimi ni mtumishi, asifiwe Bwana, asifiwe Yesu Kristo Nazareth. Mimi ni mtumishi. Hapana. Ukitaka kujua upo tayari kuhubiri, huu mdomo utaanza kukuwasha kama moto na utaanza kunena kwa lugha. Masikio utasikia sauti ya Roho Mtakatifu, utaanza kuona. Alafu sasa wewe unaweza kuhubiri.
Lakini wewe mwenyewe hujaokoka, umeanza kusambaza dhambi, unaharibu uhusiano wako na Roho Mtakatifu. Sasa je, ukienda kuombea bubu asipone, utasema ni nani amekutuma? Mungu. Na mbona asimponye? Huyo Mungu wako anafanya nini? Wachana na namna kama hizo. Heri wenye upole, maana hao watairithi nchi. Heri wenye upole, maana hao watairithi nchi. Wenye upole, sio upole wa shalom, shalom, namshukuru Bwana kwa sababu ya wakati. Hao watu ni wabaya. Upole unaozungumzwa hapa ni upole wa kiroho, upole mtakatifu. Wewe ni mpole wa utakatifu. Yaani ina maana wale wanaokurupuka kwenye utakatifu wanatenda dhambi, na dhambi itawagaragisha kuzimu, itawaangamiza dhambi. Heri wenye upole katika njia za Mungu. Usikuwe mkurupukaji. Ndio maana wahubiri wengi wa online hapa mtandaoni utawaona kitu kikitendeka, tuseme tu kitu kitendeke, wana make videos. Wana make videos ndio sasa watengeneze views. Wanatengeneza mavideo ya mambo ambayo yana trend. Heri wenye upole, maana hao watairithi nchi. Sasa shida ya wahubiri wa neema hii ya Yesu ni kwa sababu wanahubiri kitu ambacho hawakijui, wamekurupuka. Ni wachache tu ambao walifichwa Injili lakini ni wazuri, akiwemo Mtume Mali ya Bwana Mbarikiwa na wengine wengi ambao huwa nawakemea sana, waachane na hayo wanayoyatenda. Lakini kuna wengine wote, tuseme tu wote tu, lakini wengi walienda kwa Ibilisi. Apewe sifa Yeshua. Upole, maana hao watairithi nchi. Tunda la Roho ni gani? Wa Galatia 5:19. Endelea hapo, utajua kuhusu dhambi, utajua pia tunda la Roho ni upole. Upole. Yaani ina maana huu upole uwezo ukawa nao bila Roho Mtakatifu. Kwa hiyo heri wenye upole wa Roho Mtakatifu. Yaani unaona kila mahali ni Roho Mtakatifu. Hakuna injili. Injili ni wewe kutubu na kusoma Biblia ukajazwa na Roho. Hiyo ndio injili. Alafu naendelea kukufunza mambo matakatifu. Heri wenye njaa na kiu ya haki, maana hao watashibishwa. Heri wenye njaa na kiu ya haki, maana hao watashibishwa. Njaa na kiu ya haki. Yaani njaa, mtu ambaye ako na njaa na hana kiu ya haki hatashibishwa. Yaani ina maana mtu ambaye ako na njaa ya kujua unabii. Unajua watu wengi wanapenda kujua manabii nabii. Oh, ilitabiriwa nini? Oh, ilitabiriwa nini? Lakini hataki kuokoka. Sasa hao wana njaa lakini hawana kiu ya haki. Yaani kama una njaa na huna kiu, wewe ni kama mwenye dhambi. Lazima uwe na njaa ya neno na kiu ya haki, maana hao watashibishwa. Ndio maana watu wengi wanazunguka zunguka kwenda makanisani na kuambia wanazunguka. Ukiona unazunguka zunguka kwenye manabii, jua Mungu anataka kukuokoa. Sasa zunguka tu, wacha kuzunguka. Penye umefika imetosha. Acha kuzunguka, kaa kwa nyumba. Utaona Mungu akikuletea mtumishi wa ukweli YouTube tu. Ndio maana kuna muumini mmoja amenitafuta leo, akaniambia alikaa akaacha kanisa akaanza tu kuombea kwa nyumba kidogo, na akaona anakuja kwa simu yake na akaingia. Wokovu umeingia sasa. Ukizurura zurura ukitafuta Mungu, sio kwamba huwa anasahau. Wewe mwanadamu utasahau, lakini yeye huwa asahau. Hata ishe miaka 10 haufi. Haufi. Utaishi ukiwa mzima mpaka akuokoe, maana anajua unampenda. Unahangaika sana, umehangaika sana kwa sababu unampenda Mungu. Mungu aliye hai.
Ndio maana heri wenye njaa na kiu, kuwa na kiu ya kutenda utakatifu, kuwa na kiu ya kutenda mambo mema, kuwa na kiu ya kusikiliza Mungu na kumwamini, kuwa na kiu ya kumshuku Mungu, kuwa na kiu ya kushikamana na Mungu. Heri wenye rehema, maana hao watapata rehema. Yakobo 3:13 ama 2:13, 2:13. Maandiko yanasema ya kwamba huruma hujitukuza juu ya hukumu, maana hukumu haina huruma kwake yeye asiyeona huruma. Yaani rehema ni nini? Rehema ni neno ambalo lina maneno mengi ndani yake. Huzuni ambayo umeambiwa heri wenye huzuni watairithi nchi, heri wenye huzuni watafarijika. Mfariji ni nani? Tunajua wote kwamba mfariji ni Roho Mtakatifu. Kwa hiyo heri wenye huzuni kwa sababu ya dhambi zao watafarijiwa kwa kupewa Roho Mtakatifu. Ukitaka kuokoka, lazima ukianza kuona umeanza kuokoka vizuri, utakuwa na huzuni, kwa nini niliishi maisha haya ningali huko. Lakini watu wengi sasa, shetani ukianza kuwa na huzuni, unaanza kuokolewa bado huzuni. Ukianza kutubu, sahau matendo yako ya dhambi kabisa. Unapotubu leo saa 3, Mungu amekusamehe. Sahau matendo ya dhambi, sio kukaa kila siku nilikuwa mtu mbaya, nilikuwa na zini. Ndio maana koskazi ya wana Mungu, promova haina Mungu. Promova ya kuhubiri hii katikele wachao. Haleluya. Hawana Mungu. Ukiona mtu anashuhudia shuhudia madhambi zake zilizopita, maana anafurahia mabaya aliyoyatenda. Yaani Mungu hajawahi kufurahia mabaya. Kwa hiyo ni shetani ako ndani yake, hakuna uokovu. Shetani ameamua kwamba huyo amechoka na mfumo huu wa maisha, nampa mfumo mwingine wa uokovu wa uongo. Shetani ni ibilisi mbaya. Heri wenye rehema. Rehema ni huzuni. Huzuni ukiongeza huruma plus plus ni zidisha msaada. Huzuni zidisha huruma zidisha msaada inakupa rehema. Is equals to inakupa rehema. Huzuni ni kwa sababu ya dhambi zako. Huruma unahurumiwa na Mungu. Msaada unajazwa na msaidizi ambaye Roho Mtakatifu. Rehema umekamilika sasa, unaenda mbinguni. Maana mwenye rehema atapata rehema. Heri wenye moyo safi, maana hao watamuona Mungu. Moyo safi nini? Biblia inasema kumsifu Mungu kuna wapasa wanyofu wa moyo, yani wasafi wa moyo. Kwa hiyo mtu anayeimba nyimbo nyingi nyingi bila uokovu, bila usafi wa moyo, atenda dhambi kwenye madhabahu. Ukiona unaimba na wewe ni mwenye dhambi, huna Roho Mtakatifu na unaenda kuimba mbele ya madhabahu, wewe unatenda dhambi madhabahuni. Kwa hiyo hukumu yako ni kubwa, jehanamu ya kusubiri. Heri wenye moyo safi, maana hao watamuona Mungu. Moyo safi ni mtu aliye mtakatifu, mweupe, mweupe kabisa, mweupe pepepe, mweupe kabisa, asiye na matone ya dhambi, asiye na matone ya uzinzi. Heri huyo mwenye moyo safi, atamwona moyo, sio mwili. Sio kwamba ukivaa kanzu umeokoka. Kuna wanaovaa kanzu na ni mashehe wa Kiislamu hawajaokoka. Kuna wale wa Kiislamu hawajaokoka. Haleluya. Heri wapatanishi, maana hao wataitwa wana wa Mungu. Sasa hapa kuna fumbo. Wewe umeelewa aje kitabu hiki? Heri wapatanishi, maana hao wanaitwa wana wa Mungu. Biblia inasema kwamba Kristo ni mpatanishi wa wanadamu na Mungu, si ndio? Kristo Christ is a mediator between human beings and the Lord of hosts. Kristo ni mpatanishi, na heri wapatanishi, maana hao wataitwa wana wa Mungu. Wana wa Mungu, sio mwana wa Mungu. Wana wa Mungu. Wao wataitwa wana wa Mungu. Heri wapatanishi, wataitwa wana wa Mungu. Inamaanisha ni wana zaidi ya mmoja, yani wana wawili wa Mungu ndio wapatanishi. Na sisi ni wapatanishi wa ninyi na Mungu, alafu ninyi ni wapatanishi wa wanadamu na sisi. Mhubiri yoyote ambaye siye Kristo, siye Mwokozi Bwana Yeshua, yeye ni mpatanishi wa Kristo, wa wenye dhambi na Masihi. Unajua nikisema wa Kristo watu watadhani ni Christians. I don't like Christians. Hao ni wenye dhambi ambao wanaharibu imani yao, makaba hao. Yaani wahubiri wote, ukiona mhubiri anataka wamwite baba wa kiroho ni mwenye dhambi. Wahubiri wote ni wapatanishi kati ya wanadamu na Kristo na Yeshua Kristo. Wa mataifa wa Waibrania muda wake umekatika. Ulikatika last year tarehe 17 mwezi wa 8 2023. Ndio muda wa neema chini ya Kristo Muibrania ilikatika, akabaki ni Kristo wa mataifa. Ndio maana nikiwaambia makanisa haya mnaabudu vibaya, rudini mkajifunze kwangu. Mnadhani kwamba huyu mtumishi ana chuki, huyu ana chuki, huyu ana uovu, huyu ni mwenye dhambi. Hapana. Najua mkiomba hamtasikiwa. Ndio maana kuna watumishi wanakufa kufa kwenye makanisa. Kuna makanisa yamekuwa na vilio. Maombi yenu ni kama hayasikiwi. Ni kwa sababu mnaomba kitu ambacho kimefungwa mbinguni. Neema hiyo imefungwa, imefunguliwa neema mpya inaitwa neema ya nyakati za mwisho. Neema huja na mafundisho yake. Ndio maana mimi nawafundisha mafundisho tofauti na hayo ambayo ninyi mliwajua. Apewe sifa Yeshua. Heri wenye kuudhiwa kwa ajili ya haki, maana ufalme wa mbinguni ni wao. Heri wenye kuudhiwa kwa sababu ya utakatifu. Sio kuudhiwa tu, ukiudhiwa tu haina matatizo, bali you've done nothing at all. Hallelujah. Heri ninyi watakapowashutumu na kuwaudhi na kuwanenea kila neno baya kwa uongo kwa ajili yangu. Najua kwamba watawashutumu, watawanenea maneno mabaya kwa ajili ya jina la Yeshua. Msitishwe, maana maandiko yamesema heri ninyi, maana mtapata kwa maana kuudhiwa, kuwanenea kila neno baya kwa uongo kwa ajili yangu. Furahini na kushangilia, kwa kuwa thawabu yenu ni kubwa mbinguni. Kwa maana ndivyo walivyo waudhi manabii waliokuwa kabla yenu. Yaani jua kwamba yale maneno ambayo unatendewa sasa na wanadamu walitendewa kina Petro. Jua kwamba magonjwa ambayo shetani anasukuma kwako, uovu wote, magonjwa, najua ukiokoka vizuri huwezi gonjeka, wacha uongo, hujaokoka. Ukiona dunia inayumba aje, pia kina Petro waliyumba, Mafarisayo waliyumba. Usikuwe mtu wa kuyumba uende na dunia. Mkumbuke Mungu siku za ujana wako, naye Mungu atakukumbuka. Achana na kusikiliza wanadamu wenzako, bali na kushauri umsikilize Mungu. Achana na kusikiliza na wanadamu wenzako. Mbinguni ni kuzuri kuliko bilauri. Mbinguni ni kuzuri kuliko mnavyojua ninyi.
Na mbinguni kunapendeza sana mno, kunavutia sana sana. Ninyi wanadamu mnayependa uovu wa dunia, ni tangu lini hamtakosa kumsikiliza Mungu? Haleluya! Apewe sifa Yeshua. Jicho lako la kuume likikukosesha, Mathayo 5:29. Jicho lako la kuume likikukosesha, ling'oe ulitupe mbali nawe, kwa maana yafaa kiungo chako kimoja kipotee, wala mwili wako mzima usitupe katika jehanamu. Na mkono wako wa kuume ukikosesha, ukate, utupe mbali nawe, kwa maana ya kufaa kiungo chako kimoja kipotee, wala mwili wako mzima usitupwe jehanamu. Ina maana lazima viungo vyako visafishwe ili uweze kuwa na nafasi ya kurithi mbingu takatifu. Kupoteza kiungo ni kwamba hata unapoishi kutumia macho haya ya nyama, bado haupendi vitu vya dunia, haupendi kutazama mipira, haupendi kutazama video mbaya mbaya mtandaoni, haupendi kutazama vya dunia. Yaani viungo vyako visikuwe vinatenda matendo ya ulimwengu, bali afadhali vionekane vimekufa kwa wanadamu wanaotenda ya dunia, lakini vifufuke katika roho. Maana mkono utendao dhambi umekufa kiroho, mdomo utendao dhambi umekufa kiroho, masikio yasikilizayo dhambi yamekufa katika roho, akili ambayo imejawa na mawazo mabaya ya dhambi imekufa kiroho, macho yanayotazama dhambi yamezima kiroho. Kwa hiyo yese koterebosi. Kwa hiyo heri macho yako yaonekane yamepotea, ni kipofu katika mambo ya dunia, ni kiziwi katika nyimbo za kidunia na mambo ya dunia, na ni bubu katika mambo ya ulimwengu, ni wazimu katika vitu vya dunia. Yaani watu wanakuona kuvaa kwako na nini na nini ni tofauti. Afadhali wa kuona hivyo, lakini katika roho macho wanayoyaona hayatazami mabinti ambao wamevaa sketi za kuwaminya. Macho haya yanatazama katika roho yakiona matendo makubwa ya Mungu. Haleluya! Asanteni sana, mkapate kubarikiwa. Ishi na Mungu vizuri, pendana na Mungu. Mungu ni nani? Roho Mtakatifu. Mwalike ndani ya maisha yako, sema naye kama baba. Usiogope, usihuzunike. Mungu yupo pamoja nawe. Jipe moyo, jipe moyo mkuu. Ya ulimwengu ni magumu, lakini mtayashinda. Ya ulimwengu hayana budi kukuja, bali jipeni moyo. Mimi nimeyashinda, nanyi mtayashinda. Asante sana, mpate kubarikiwa.